Tuangalie kesi nyingine ambayo ni motion of a vehicle on a level circular road. Nasema kuna barabara yetu ambayo iko duara, iko katika mfumo of duara. Kwa mfano tuchukulie ni kavu hii hapa, ambayo barabara of course inakuwa inaendelea kuzunguka kwenye duara. Tuchukulie kwamba kuna bodi yetu hapa iko hapa, ambayo hii ni gari letu iko hapa. Kwa hiyo gari linakuwa linazunguka kwenye hili duara. Kwa hiyo gari linakuwa linazunguka katika ile duara. Sasa tukichukua front view, picha yake ya mbele ya ile gari na ambapo tutakuwa tunaiona, tuseme ndio barabara yetu ambayo ndio hii barabara, lakini kuna mbele yetu, tuchukue mbele itakuwa inaonekana namna ile pale, na moja gari letu. Kwa hiyo kama kawaida tuta analyze the forces ambazo zinakuwa zinapatikana katika hizo body. Forces ni zipi ambazo zinapatikana katika hizo body? Kwa hiyo ya kwanza, force ya kwanza ambayo inapatikana ni weight, kwamba weight ya hii gari, kwamba hii gari ina mass, lakini kuna force ambayo ina act vertically downward ambayo ni weight, lakini hii weight inakuwa balanced na normal reaction au sema normal force ambayo inakuwa ni sawa na R. Kwa hiyo huyu na huyu anakuwa just equal, lakini nasema haya matairi ikiwa yanazunguka yanakuwa yamegusa kwenye ardhi, yamegusa kwenye ardhi, kwa kuna msuguano unaoendelea kati ya barabara pamoja na haya matairi, ambapo tunasema kuna force nyingine ambayo inakuwa ina act hapo ambayo ni nini? Ni friction force. Specifically ni static friction force. Kwa hiyo kuna friction force pale ambayo inakuwa ina act ambayo ni kati ya matairi pamoja na barabara. Kwa hiyo tunasema force ambayo inakuwa ina provide centripetal force ni hii hapa. Kwa hiyo ndio force ambayo inakuwa inawezesha gari iweze kuzunguka kwenye duara. Kwa hiyo static friction ndio inakuwa ina provide centripetal force, ndio force ambayo inaiwezesha gari kuweza kuzunguka kwenye duara. Kwa hiyo tunasema static friction force between the tiles and the road provides the necessary centripetal force. The necessary centripetal force ambayo tunaweza kusema kwamba hiyo friction force itakuwa ni sawa na kuchukua mass times velocity over what? Over r. Kwa hiyo sana tuta recall na karibia katika kesi zote za circular motion kwamba centripetal force inakuwa ni uhusiano ule pale kwamba ni mass times velocity over what? Over r. Lakini tunarudi kwamba what is friction force? Friction force tunasema tunachukua coefficients ya static friction tunazidisha hapo na normal reaction. Kwa hiyo coefficients ya static friction times normal reaction hiyo ndo ni sawa sana nani na hii friction ni friction force. Kwa hiyo tunasema kumbe static coefficient of static times normal reaction inakuwa ni sawa sana mass kwa velocity times square over what? Over r. Lakini tunasema kwamba ukiangalia katika diagram yetu hizi force mbili zimebalance. Kwa hiyo hakuna motion yote ya gari kwamba labda inaenda juu inaenda chini na dunda, hapana. Sio gari inazunguka kwenye nini? Kwenye duara. Gari inazunguka kwenye duara. Kwa hiyo huyu na huyu wanakuwa equal, wanakuwa na balance. Ndio hiyo. Kwa hiyo by balancing forces lakini vertically, kwa hiyo tunasema R yetu anakuwa ni sawa na nani? Na mg. Kwa hiyo tukimuelezea hapa tunasema static friction tukizidisha hapo na weight ambapo R is equal to mg inakuwa ni sawa na mv square over what? Over r. Kwa hiyo mass na mass wana cancel, then tunasema mu s inakuwa ni sawa na v square over r what? Rg. Au tukimake subject velocity ya gari, tunasema velocity ya gari inakuwa ni sana under root ya coefficients times radius times g. Kwa hiyo hii ndo velocity ya gari inakuwa inapatikana katika hii thamani. Kwa hiyo tunasema pia hii ndio velocity ya gari ambayo inawezesha gari iweze kuzunguka katika nini? Katika circular road. Kwa hiyo ina maana velocity ikizidiwa, kwa mfano hii velocity, tunasema gari ina tendency ya kuskid au kuslide out, gari inakuwa linaseleleka, kwamba gari linaweza lisiweze kuzunguka kwenye duara. Kwa hiyo ni velocity ambayo inawezesha gari kuweza kuzunguka kwenye duara. Concept nyingine ambayo tunasema ni a concept of overturning.
Kwenye concept of overturning tunakuwa tunaangalia tunataka tutafute speed ambapo gari letu halitakiwi kuzidi hiyo spidi ili lisiweze kupinduka. Kwa overturning ni kama kupinduka. Kwa nataka tutafute kwamba ni spidi gani dereva anaweza kaenda nayo akiwa anazunguka kwenye duara ili kusudi asiweze kupinduka. Kwa hiyo tuna consider again gari letu hili hapa. This is our car ambayo ni ardhi yetu, level ground, na gari letu inakuwa inaonekana katika namna ile pale. Namna ile pale. Basi tunaanza kuzianalyze forces mbalimbali ambazo zinakuwa zinapatikana kwenye gari letu. Kwa hiyo ya kwanza tuchukulie kwamba center of gravity iko hapa, kwamba weight yote ya gari iko pale. Kwa hiyo ya kwanza kuna weight ambayo ni mg ambayo ni vertically downwards, lakini pia kuna normal reaction. Kwa hiyo tunasema kwamba kwenye tairi la huku limetouch kwenye ardhi na R yake, na tairi la huku limetouch kwenye ardhi kuna R yake. Kwa hiyo tunaziseparate hizo R, normal reaction. Kwa hiyo tunasema kuna normal reaction ya kwanza, lakini pia tuna normal reaction ya pili ambayo inapatikana pale. Lakini tunasema pia kwenye haya matairi kuna friction force. Kwa hiyo kuna friction force ambayo ina act hapa na kuna friction force ambayo ina act hapa. Kwa hiyo tunasema kuna friction force ya kwanza F1, lakini kuna friction force nyingine ambayo ina act hapa ambayo ni F2. Kwa hiyo kuna hizo friction force mbili. Basi tunasema kwamba kutoka kwenye katikati mpaka kwenye tairi tuchukulie kwamba distance yetu ni kuna umbali ambao ni A. Kwa hiyo hizo ndio force ambazo zinakuwa zina act, lakini tunaweza kuchukulia kwamba kuna certain distance zinazopatikana pale, kwamba hii distance ya kwanza let's say ni A, na kutoka katikati mpaka kwenye tairi nyingine let's say kwa umbali pia ni A. Kwa hiyo 2A ni distance between the nini, the tiles. 2A ni distance kutoka tairi to tairi tunapata ni 2A. Lakini kutoka pale center yetu ya gravity ilipokuwepo mpaka chini kabisa kwenye ardhi tunasema let's say tuchukulie ni h ambayo ni h yetu. Tuchukulie katika namna ile pale. Basi baada hapo tunaanza kusema kwamba tukibalance forces vertically, sababu tunasema ili gari halidundiki kwamba kwenda juu na chini, gari linazunguka kwenye duara. Kwa hiyo kuna duara yetu pale inapatikana pale. Kwa hiyo nasema huyu na huyu tu ana balance. Hizi forces za juu ni sawa na forces za chini. Kwa hiyo nasema kuchukua R1 plus R2 inakuwa ni sana nani na weight ambayo ni R1 kujumlisha R2 inakuwa ni sawa na mg. Kwa hiyo tulikuwa uhusiano wetu let's say wangapi wa kwanza? Uhusiano wetu wa kwanza. Lakini pia tunasema kwamba hizi ndio force ambazo zinakuwa toward the center. Kwa hiyo force ambayo inawezesha gari liweze kuzunguka kwenye duara ni friction force. Kwa friction force ndo force ambayo inawezesha gari liweze kuzunguka kwenye circle. Kwa hiyo F1 and F ngapi? F2 zinakuwa ni sawa na nani? Na centripetal force. Na centripetal force. Kwa hiyo nasema F1 kujumlisha F2 inakuwa ni sawa na centripetal, tumesema ni mass velocity ya gari over nani? Over radius ambayo ni r. Kwa hiyo equation inakuwa ni equation ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo tunaweza kuchukua equation hizo mbili tukazigawanya. Kwa hiyo tukachukua let's say equation ya pili tukagawanya na equation ya kwanza tupate uhusiano hapo. Kwa hiyo tukasema hapa itakuwa ni R1 kujumlisha R2 over friction force ya kwanza kwa friction force, tunachukua equation ya pili na equation ya kwanza hapa, sorry, itakuwa ni sawa na F1 kujumlisha F2 over R1 kujumlisha R2 inakuwa ni sawa na mv square over R tunagawanya kwa mg, ambapo tukigawanya ina maana mg tunakuja kuzidisha hapo, kwa hiyo itakuwa ni times 1 over mg. Kwa mass na mass wana cancel, kwa hiyo tunasema itakuwa ni F1 kujumlisha F2 over R1 kujumlisha R2 itakuwa ni sawa na V square over rg. Let's say tulicall uhusiano wa ngapi? Wa tatu. Uhusiano wa tatu. Sasa tutasema kwamba tuta consider pia kutokana na nini? Na principle of moments. Kwa hiyo tuta take moment kutoka kwenye G, concept za equilibrium, kutoka moment kwenye G. Nasema tukichukua moment kwenye G, sum of clockwise moment ni sana sum of anti-clockwise moment. Kwa hiyo hii bodi yetu itakuwa inazunguka katika namna ile. Kwa hiyo clockwise yake itakuwa inaelekea namna ile pale, anti-clockwise yake itakuwa inaelekea katika namna ile pale. Kwa hiyo tuta take moment about point G, sum of clockwise moment inakuwa ni moment kutokana na principle of moment inakuwa ni sawa sana sum of anti-clockwise moment. Anti-clockwise moments.
Sasa sum of clockwise moments tunasema ukiangalia ikiwa inaelekea katika that direction ambayo inaelekea hivi, tunasema kuna huyu force pamoja na EH tokea kwenye G, kuna huyu force pamoja na nani? Na H. Kwa hiyo tunasema kwamba ukichukua friction force ya kwanza jumlisha friction force ya pili, lakini tunazidisha na nani? Na height ambayo ni H, lakini pia pamoja na nani? Na huyu R. Kwa hiyo kwenye clockwise moments direction za huku ina maana ni hizi forces pamoja na nani? Na huyu R, kwa inaelekea katika clockwise. Kwa hiyo tutasema tutamjumlisha hapo R yetu lakini pamoja na nani? Na A. Kwa hiyo itakuwa ni R1 times 9 times A. Tukiwa kwenye G hapa ni kuna A times R na huku kuna huyu mshau times H. Then itakuwa ni sasa na nani? Na anti-clockwise moment. Kwa anti-clockwise moment hii itakuwa inaelekea katika nani? Katika namna ile pale. Kwa anti-clockwise moment itakuwa ni sawa sana R2 times 9 times A. Kwa hiyo uhusiano utakuwa ni uhusiano wetu mwingine ambao tunasema hii ni equation ya nne. Equation yetu ya ngapi? Ya nne. Lakini tumesema kwamba R1 kutoka kwenye equation ya kwanza, R1 jumlisha R2 is equal to mg, ambao R1 kujumlisha R2 is equal to mg. Kwa hiyo nasema kwamba tukimake subject let's say R1, R1 itakuwa ni sawa na mg minus R2. Hii tunasema ni from equation 1. Kwa hiyo tunaweza tuka substitute hii thamani hapa hivi, kwa substitute hapa, kwa hiyo kama friction force kujumlisha friction force times h inakuwa ni sawa sana hapa itakuwa ni mg minus R2 tunazidisha hapo na a itakuwa ni sawa sana R2A. Kwa hiyo huyo ukifungulia mabano R2A anaweza kaenda kule upande vile, kwa hiyo friction force ya kwanza ya pili times h kujumlisha MGA itakuwa ni sawa sana R2A jumlisha R2A. Kwa R2 R2A watakuwa ni mara mbili, kwa hiyo watakuwa ni 2 R what? R2 R2A. Lakini tumeshaona kwamba friction force ya kwanza na friction force ya pili wanakuwa na provided centripetal force. Kwa hiyo friction force ya kwanza na friction force ya pili hawa ni sawa sana centripetal force. Kwa hiyo tunaweza tukaielezea hii hapa, kwa tukaelezea kaka uhusiano kwamba hii friction force tuna maelezo kutoka kwenye equation ya pili kwamba hapa itakuwa ni sawa sana mv square over r tunazidisha hapo na h kujumlisha mga is equal to 2 R2A. Then baada ya hapo tuna make subject R2 na make subject R2. Kwa hiyo tunaweza kaa tuna m na m, tunaweza kutoa m nje. Ikawa kuna mabano, kukawa kuna v square h over r plus ga huku itakuwa ni sawasawa na 2 R2A. Kwa taganya kwa mbili, taganya kwa 2a, kwa 2a kiganya hapo hapa utasema R2 itakuwa ni sana uhusiano. Kwa R2 inakuwa ni sawa na m over 2a, lakini mabano itakuwa ni v square h over r plus ga. Lakini pia au uhusiano utakuwa ni mara ngapi? R2. Kumbuka tunatafuta velocity ambayo gari haitaki kuzidi hiyo velocity ili kusudi lisiweze kupinduka. Kitu ambacho tunakuwa tunakitafuta. Kwa hiyo itakuwa ni uhusiano mara ngapi? R2. Kwa hiyo tuta substitute kutoka kwenye R1 is equal to mg minus R2 kutoka kwenye uhusiano tutasema kwamba R2 tumeshampata. Kwa hiyo R1 tutasema but R1 itakuwa ni sawasawa na mg minus R2. Kwa hiyo tutamuelezea R2 hapa hivi kwamba itakuwa ni sawasawa na mg minus itakuwa ni m over 2a, lakini itakuwa ni mabano ya v square h over r plus ga kwa katika ule uhusiano. Kwa hiyo tukifungulia hapo hapo itakuwa ni mg minus hapa na hapa itakuwa let's say ni m v square h over 2ar, hapa na hapa itakuwa ni minus kwa sin a na hiyo ata cancel, kwa hiyo itakuwa ni mg over 2. Ambapo tunasema mg na nusu ya mg unabaki ni mg moja. Kwa hiyo itakuwa ni mg over what? Over 2 minus mv square h over 2ar itakuwa ni sawa na R1. Sasa tutatoa m na m wanafanana, kwa hiyo tutatoa m nje, kuna mbili na mbili, tutatoa mbili nje, lakini pia tutatoa na a nje. Tutaka equation hapa hivi wafanane na hawa hapa the same, wanafanana. Kwa hiyo tutatoa na a nje. Kwa hapa ina maana m katoka hapa itabaki ni g, mbili katoka, lakini hapa itabaki ni nini? GA. Sababu ina hiyo cancel, tunabaki na hichi hapa kitu. Then tuna minus m yuko nje, kwa hapo kunakuwa na v square, then kutakuwa kuna h, then tunasema tunagawanya Kwa what? Kwa R. Tunagawanya kwa R. Kwa hiyo huu ndio uhusiano wa nani? Wa R2, uhusiano wa R1. R1, sorry, R1 tunapata kutoka kwenye uhusiano. Sasa tunakuja kuangalia hizi mbili kwamba uhusiano wa hapa na uhusiano wa hapa ni kwamba huyu wanafanana exact isipokuwa ni sign tu kwamba hapa kuna jumlisha na hapa kunakuwa kuna nini? Kunakuwa kuna toa. Hii ina represent kitu gani? Represent kwamba kadri velocity inapokuwa inaongezeka, huyu anazidi kuongezeka, lakini huyu mwenzake anakuwa anapungua. Kwa hiyo ita reach a time ambapo huyu R1 inakuwa ni sana ngapi? Na zero. Kwa hiyo kwenye maximum value, kwenye thamani ya juu kabisa, tunasema huyu R1 ndo anakuwa ni sana ngapi? Na zero. Kwa sababu huyu mwenzake kutokana na mahesabu hapo inaonekana kwamba huyu anakuwa ana increase, aliyakuwa huyu mwenzake anakuwa anafanyaje? Anapungua. Kwa hiyo ile velocity ya juu kabisa ambapo gari inaweza kupoteza mawasiliano kwa sababu R1 akiwa ni sawa na 0, ina maana gari inakuwa lipo juu au tairi inakuwa lipo juu, tairi moja wapo inakuwa lipo juu, kwa maana gari linakaribia kwenda kwa nini kupinduka. Kwa hiyo tunasema katika point of overturning R1 inakuwa ni sawa na ngapi? Na inakuwa ni sawa na 0. Kwa hiyo unaweza kupunguza hapa. Kwa hiyo tukiweka R1 ikiwa ni sawasawa na R1 ikiwa ni sawasawa na 0, tutakachopata itakuwa ni 0 ni sawasawa na m over 2a mabano itakuwa ni mabano then ga minus v square h over what? Over r. Kwa hiyo ukizidisha kwa mbili ukigawanya kwa m, kwa hiyo ina maana itakuwa 0 ni sawasawa tu na ga minus v square h over what? Over r. Kwa hiyo anaenda kule tukimake subject itakuwa ni v square h over r is equal to ga. Then cross multiplication hapo tunasema kwamba v square h is equal to gar kigawanya kwa h kigawanya kwa h, kwa tunasema v inakuwa ni sawa na under root ya gar over what? Over h. Kwa hiyo huu ndo uhusiano ambao tunakuwa tunaupata ambao ni wa nani? Wa maximum velocity. Kwa maximum velocity ili gari lisiweze kupinduka, kwamba velocity ya juu kabisa inapatikana kwa kuchukua g ambayo ni constant, then inapatikana kwa kuchukua a ambayo tunaangalia difference kati ya kutoka katikati mpaka kwenye tairi na radius ya hiyo duara yetu, then pamoja na h kutoka kwenye center mpaka kwenye ground, h yetu inakuwa ni sawa sawa na kiasi gani. Kwa hiyo hii ndio velocity ambayo tunakuwa tuna nini tunaipata. Kwa hiyo nasemaga velocity pia ni sawa na gari over h. Kwa hiyo tunaangalia gari kupinduka, lakini hapa pia ni gari over h au GAR, G times A times R over what? Over h. Kwa hiyo hii ndo kanuni ya kutafuta nani velocity.